Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, tunakushukuru sana kwa kutupatia hotuba yako ambayo imechukua takriban masaa mawili kuiwasilisha. Tunakushukuru tena. Waheshimiwa wabunge, mkiangalia title ya kitabu hiki mtaona hiki alichowasilisha Mheshimiwa Waziri imeandikwa pale mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka 2019-2020. Kwa alichokisoma hapa bado ni mapendekezo ya serikali kwenu nyinyi waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo mnayo wiki nzima kuanzia Jumatatu inayofuata ya kujadiliana humu ndani na kutoa maoni kuhusiana na mapendekezo haya. Alafu iko siku tutapiga kura kila mbunge kwa jina lake kuhusiana na hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango ili kuihitimisha hoja hiyo. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Manaibu Katibu Mkuu na timu nzima ya Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi ambavyo imeweza kuandaliwa hotuba hii au hoja hii ambayo imependekezwa bungeni iliyosheheni mambo mengi muhimu mazuri kwa nchi yetu. Mambo mengi sana yameguswa, maeneo mengi yameguswa kwenye kilimo, kwenye viwanda, uwekezaji, miundombinu, elimu, afya, maji na kadhalika, kila sekta. Tumeona jinsi ambavyo utitiri wa kodi umerekebishwa na kuwekwa sawa. Vitengo vilikuwa vinalalamikiwa sana, TFDA, TBS, Mkemia Mkuu, Wizara ya Mifugo, Uvuvi, wafuga, kodi nyingi sana zimerekebishwa, kufutwa na kadhalika. Mpaka hata mawigi yamekumbukwa safari hii. Na bado wiki ijayo kuna mapendekezo yanakuja, naamini wengine watapendekeza kucha, wengine kope nazo ziingie, wanja na kadhalika na kadhalika. Tunaipongeza sana serikali kwa kweli, msingi tulioanza nao ni msingi imara sana. Hii kweli ni bajeti ya nne, ni bajeti ambayo inazidi kuimarisha ile misingi ambayo awamu ya tano ilianza nayo. Tunapongeza sana serikali. Sasa waheshimiwa wabunge, tunao wageni wengi ambao ningependa kuwatambulisha na ni wageni muhimu. Naomba tuwe na utulivu ili tuweze kuwafahamu wote waliotupa heshima ya kufika. Kama mnavyoona galeri zetu zimejaa, sitaweza kumtambulisha kila mmoja wao, lakini nitajitahidi. Lakini kabla ya wote, naomba nimlete mgeni wangu maalum hapa ili pate nafasi ya kuendelea na utambulisho. Nianzie hapa mezani. Naomba usimame hapa. Hapo hapo. Huyu anaitwa Teresia Jacob Kavishe, ni mtumishi wa ofisi ya Spika. Ni mtumishi ambaye aliajiriwa akiwa bado binti mdogo na bado anatumikia ofisi ya Spika. Mkiona mambo yanafanikiwa hapa ni kutokana na sapoti kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa watu ambao wako nyuma yetu wasioonekana. Nimemsimamisha hapa Teresia, hata katibu wa bunge anashangaa kuna nini hapa, kwa sababu mtumishi huyu ametumikia maspika kadhaa katika ofisi ya spika. Kwa mara ya kwanza kabisa alipoajiriwa alimtumikia Spika Mzee Adam Sapi Mkwawa. Baada ya hapo akamtumikia Mzee Msekwa, Spika Msekwa. Baada ya hapo akamtumikia Spika Samuel Sitta. Baada ya hapo amemtumikia Spika Anne Semamba Makinda.
Na mpaka leo hii bado yuko kwenye ofisi yangu, anaendelea na mimi kunitumikia na kunipa ushirikiano. Ni nadra sana kuwa na mtumishi katika ofisi nyeti kama hiyo kwa miaka yote hiyo. Ni uaminifu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa kweli nimemuita kumpongeza na kumpa mkono mbele yenu. Tunakushukuru sana. Yeye ni wa ngazi ile tu ya umhudumu, lakini kwa kweli amefanya kazi yake kwa miaka yote. Naomba tumpigie makofi ya pongezi waheshimiwa wabunge.
Tumpe na hela, apewe hela.
Asante sana Teresia. Siku zote yuko ofisini, hakuna cha Jumamosi yuko ofisini, Jumapili inafunguliwa ofisi anakuwepo, sikukuu zote yuko ofisini kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo katibu wa bunge huyu mtumishi bwana, na bahati nzuri mkuu wa utumishi wa umma yupo, nitamtambulisha hapo juu baadaye kidogo, apate zawadi ya shilingi milioni 10. Asante sana waheshimiwa wabunge. Na makofi haya pande zote yanaonyesha jinsi ambavyo anatumika kwa uaminifu kabisa, wala hana tatizo.
Na ndani ya ukumbi wa Bunge tunaona wabunge wakiendelea kumpongeza Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango. Na nje ya ukumbi wa Bunge namuona mwenzangu Paul Alphonse akiwa yupo tayari kabisa kuweza kuanza kuzungumza na wabunge, lakini na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria kusikiliza uwasilishaji wa bajeti hii. Paul Alphonse, kama unanipata kutoka ndani ya ukumbi wa Bunge, mimi Anne Tendu na kukabidhi matangazo haya ili tuweze kusikiliza ni yapi maoni ya wabunge ama wageni ambao wameweza kuhudhuria kusikiliza hotuba hii. Kwako Paul Alphonse.
Na mtazamaji popote pale ulipo, uwasilishaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020 tayari umekamilika, na nje ya viwanja vya Bunge wageni pamoja na wawakilishi wenyewe wa Bunge pamoja na maafisa wengine waandamizi wa serikali, wachambuzi wa masuala ya kifedha pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo wageni ambao walifika katika ukumbi huu kwa ajili ya kusikiliza mustakabali wa kile ambacho kinatarajiwa kutekelezwa na serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Pamoja nami basi nizungumze mawili matatu pamoja na wale ambao wamekuwa wakishiriki kujadili mambo mbalimbali. Nipo na Mheshimiwa Allen Kiula, yeye ni mbunge wa Mkalama. Mheshimiwa, umesikiliza hotuba, nini mtazamo wako?
Hotuba tumeisikiliza na hotuba hii imetoa sura kamili ya utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumeona hivi karibuni alifanya vikao vingi watu wa madini, lakini pia juzi alifanya na watu wa wafanyabiashara na walitoa kero zao. Sasa bajeti hii imekuja kujibu kero mbalimbali ikiwepo kero za wafanyabiashara. Tumeona kabisa kwamba swala la viwanda, hasa kwenye sekta ya viwanda, kodi mbalimbali zimewekwa ili kuweza kulinda viwanda vya ndani. Kwa hiyo Dr. Mpango ambaye ndio waziri wa fedha amefanya utafiti na kuleta viwango rafiki vya kuweza kustimulate, kuhamasisha uanzishaji wa viwanda vya ndani. Lakini kwa wafanyabiashara pia tumeona wananchi wengi walikuwa wafanyabiashara walikuwa wanalalamika kwamba wakianza tu wanatakiwa kulipa, kukadiriwa walipe pesa TRA. Sasa tumepewa miezi 6 badala ya miezi 3. Kwa hilo ni jambo kubwa sana. Tofauti na bajeti zingine. Bajeti zingine zimezoea, watu wamezoea kusikia bia zimepanda bei, sigara zimepanda bei, lakini leo mwelekeo wa Dr. Mpango ulikuwa uko tofauti kabisa. Na kuna sekta kama sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, tumeona mambo mbalimbali, hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa, ikiwepo kwenye biashara kufuta tozo na ada 54, tozo za TBS, TFDA, kuna tozo mbalimbali pale zimeweza kufutwa. Kwa hiyo bajeti imegusa kila eneo na tunatarajia sasa kutakuwa na ukuaji wa viwanda na uanzishwaji wa viwanda na uwekezaji wa humu ndani utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni matarajio kwamba bajeti ya trilioni 33 itakuwa na mafanikio makubwa. Na suala la watu kusema kwamba biashara zinafungwa, sasa nafikiri suala hilo litakuwa limeondoka.
Ikiwepo kwamba kuna kitengo maalum kinaanzishwa kitaratibiwa na Wizara ya Fedha ambao watakuwa wanaratibu malalamiko na pingamizi mbalimbali za kodi. Bila kusahau TRA wenyewe wameelekezwa kwamba wasifunge biashara ya mtu yeyote yule bila kibali cha kamishina mkuu. Lakini pia wana mechanism pale ndani ya TRA, ndani ya masaa 24 wanatakiwa watatue mapingamizi yote ya kodi. Hii yote kuweka ile business environment, mazingira ya kufanyia kazi ya kufanyia biashara yawe mazingira mazuri. Kwa upande mwingine serikali imelenga, imeleta vyanzo vya kupata mapato na pia imefuta vyanzo. Vile vyanzo vilivyofutwa maana yake sio kwamba pesa hazitakusanywa. Pesa zitakusanywa kwa vyanzo vilivyowekwa, vyanzo rafiki. Kwa hiyo serikali imejipambanua kwamba iko tayari kusaidia katika sekta mbalimbali.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Allen Kiula, yeye ni mbunge wa Mkalama, naye akizungumza mawili matatu kuhusiana na hilo. Na pengine nizungumze na mwakilishi mwingine naye niweze kusikia maoni yako. Mheshimiwa, pengine tukianza na majina yako, afu kisha tuambie nini mtazamo wako kuhusiana na bajeti ya 2019 2020.
Naitwa Gekul Paulina, mbunge wa Babati mjini. Kwa kweli ni bajeti ambayo haijawahi kutokea. Imegusa Watanzania wote, kuanzia wakulima, wafanyabiashara, sekta zote, maji, kila kitu. Kwa hiyo ni bajeti ya kipekee. Mimi naita ni special budget ambayo imemaliza matatizo mengi. Mfano wafanyabiashara, ile kulipa kodi kabla hata hujaanza biashara. Saizi imetolewa grace period ya miezi 6. Unaanzisha biashara unakaa miezi 6 haujachajiwa kodi yoyote. Lakini wenye visima vya maji shilingi 100,000 walikuwa wanalipa wakati kisima cha kwako imeondolewa. Lakini kuandaa ofisi ya Ombudsman TRA kwa mtu ambaye analalamika kwenye masuala ya kodi, hilo pia hiyo ofisi imewekwa, maanake yani imegusa kila Mtanzania. Lakini kodi zimeshuka kuanzia wale ambao wanalipa kima cha chini kutoka 150,000 mpaka 100,000. Is a special budget kwa Watanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Gekul. Pengine nizungumze na mwakilishi wa vijana ili niweze kufahamu yeye ana mtazamo wao gani kuhusiana na bajeti hii. Mheshimiwa Hadija, pengine wewe unawakilisha vijana, unaitazamaje bajeti hii? Inaakisi yale ya vijana?
Kwa kweli inakisi sana sana sana, ukizingatia mapendekezo ambayo yametolewa yanaonyesha sasa tunatoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mfano ukiangalia mapendekezo ya uanzishaji wa miradi mikubwa ambayo inakwenda sasa kutoa fursa za ajira kwa vijana, lakini pia tumeona ufutaji wa tozo ambazo zilikuwa zinawasumbua wajasiriamali ambao kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa ni vijana. Lakini pia la kufurahisha zaidi, kuna grace period ya miezi 6 ambayo imetolewa kwa beginners wa biashara ambao sasa tunaenda kuwapa fursa vijana wengi kuweza kuanzisha biashara zao bila kupata usumbufu wowote. Kwa hiyo kwa upande wangu nikiwa kama mwakilishi wa vijana, naona mapendekezo ya mpango huu unakwenda sasa kutoa fursa kwa vijana, lakini pia inakwenda kutatua matatizo mengi ambayo vijana tulikuwa tuko nayo.
Naam, shukrani sana. Naam, na mtazamaji huyo ni Mheshimiwa Hadija, yeye akiwakilisha vijana. Tutafute fursa nyingine ya kuweza kuzungumza na wawakilishi zaidi ili kuweza kupata kile ambacho wao wanakifikiria kufuatia kuwasilishwa kwa bajeti. Mheshimiwa, majina yako tafadhali, na pengine nini mtazamo wako baada ya kuwasilishwa kwa bajeti hii?
Mimi naitwa Julius Kalanga Laiza, mbunge wa Monduli. Kwa kweli bajeti hii imejaribu sana kutibu majeraha ya malalamiko ya muda mrefu ya wadau mbalimbali ya katika uchumi wetu. Kwa mfano katika sekta ya mifugo ambayo inatugusa sisi wafugaji sehemu kubwa, yamepunguzwa sana kodi na tozo mbalimbali, lakini ukiangalia hata kikao kile cha rais na wafanyabiashara leo imeguswa maeneo mengi, na karibu zile kodi tozo 54 serikali imeelekeza kwamba itapunguza au itaondoa kabisa. Kwa hiyo katika bajeti hii naiona kwamba ni bajeti ya uchumi, kwamba inaenda kukomboa maeneo mengi ya uchumi na uchumi wa nchi yetu utaenda kukua kwa kiasi kikubwa sana.
Naam, hivi sasa serikali inataka kufika katika uchumi wa kati unaochagizwa sana na viwanda. Kwa mtazamo wako, bajeti hii inaakisi hilo?
Bajeti hii inaakisi kwa sababu ukishajenga unafuu na urahisi wa kufanya biashara na hasa eneo sekta ya viwanda kwa kuondoa tozo mbalimbali na urasimu, maana yake unafanya urahisi wa kujenga viwanda hivyo. Kwa hiyo inaakisi kwa sababu hata ukiangalia pia ukimpunguza tozo katika sekta za uzalishaji kama sekta ya kilimo na sekta ya mifugo, maana yake unawezesha kupatikana kwa rasilimali ghafi kwa ajili ya viwanda hivyo. Kwa hiyo imegusa sehemu kubwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.